Mwenendo ule wa kizamani na mwenendo wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Lazima sisi wenyewe kama wazee tujue tumetoka wapi, tunakwenda wapi na tuko wapi. Unataka kuchukulia hata Mwalimu Gosi usintende nyuma huko bwana. Inakuwaje bwana?
Eh?
Yanga sasa hivi inakwenda hivi. Wewe tena unataka kuturudisha nyuma huko wapi na wapi? Basi tuwarudishe kina Ngozoma.
Wawe viongozi.
Tuwarudishe kina nini? Selemani Mato ambapo wako nini?
Magoma ndo
Ahera.
Magoma ndo naitaka funguo.
Nani?
Magoma.
Wewe unamuona Magoma sasa hivi, mimi Magoma namfahamu yule kama vile uji na nini na tende.
Unavyomfahamu Magoma. Mimi Magoma kipindi wewe huko uliniambia ulikuwa mwenyekiti wake. Kipindi hicho Magoma alikuwa ni mtu aina gani?
Kwa kawaida tu ni fundi wa gerezani hapa. Hata viti vyangu mimi kanitengenezea yeye.
Eh? Huyu Magoma ambaye leo anaisumbua Yanga.
Juma Magoma. Hasumbui.
Katingisha
Hasumbui isipokuwa mtu anataka kujikweza aonekane ana jina. Sisi Yanga Afrika tunaifahamu toka enzi hiyo, lakini mimi hata siku moja unaona na piga makelele. Mimi nasamini shilingi 100 yangu ninaihangaikia mimi mwenyewe. Singojei mpaka nije nikwambie baba nikutengeneze logo ya ujanja ujanja, nije nikwambie vipi nipe 200,000 nende nikamuondoe yule pale. Mimi sifanyi hivyo hata siku moja. Narudia tena. Sasa hivi tujipange. Kwanza mimi nasikitika sana, kadi yangu mwezi huu sikuwahi kuilipia, sikuwahi kwenda pale.
mwezi huu.
Mimi shida hii dai kunini kadi. Mimi kila mwaka lazima nilipe kadi.
Magoma anapiga kelele ana miaka 400.
Inatakiwa sasa hivi kuna B24 inatakiwa itoke kwa wanachama. Sio ngojee tu upewe tu upewe tu.
Magoma
Hela yako wewe ya kulipa katika ile kadi ndiye utabidi wafanye wapate ile bilioni 24 ya kuendesha ile klabu.
kuwalipa kina Aziz Ki.
Wewe leo sasa hivi hapa nikikwambia mimi hapa kama mimi mzee Sako au sivyo? Niambie bwana peleka maji tu kwa kutoa hii moja shilingi mimi sina.
Nimekutumia namba ya dereva kwenye msikiti wa Makuti Jangwani hapo.
Alafu nataka kunena sasa. Zamani walikuwa wanasajili wachezaji kula maharage hapa, kunywa chai.
Nenda fasta maana nyuma.
Bwana nataka klabu yangu saini hapa. Ana saini.
Alafu
Sasa hivi mnakaa mezani kama hivi unavyonihoji mimi wewe.
Bwana unanipa nini?
Unanipa nini? Mimi nataka B, nataka milioni 800.
kuna kiroba kuna vitu ambavyo kuna bolti na nani na
Mnakubaliana?
Magoma katoa sharti. Akitaka kasema akitaka atulie inabidi Yanga wamtambue na kuthamini mchango wake.
Sharti la nini? Wamtambue vipi? Wamtambue vipi?
Kuthamini mchango wake na kufanya naye kazi.
Mwambie alipe kwanza kadi. Kitu cha kwanza.
Yaani akitaka
Alipe kadi kwanza. Alafu watu wamjadili.
mambo yasiwe mengi.
Shortcut kwa yeye.
Omar Paka.
Paka.
Mimi ni profesa maeneo haya hapa. Unaona tuzunguka, mimi ndo profesa wao hapa.
Ah, wewe ndo profesa wao.
Na uprofesa huu nimepewa una maana kwa sababu mimi vitu vangu ninavyoongeaga vote lazima kama una D mbili darasani huwezi kunielewa. Yaani naongea point.
Lazima uwe na D2.
Yeah, of course, yeah. Unajua kuna kitu kimoja kinasikitisha sana nchi hii. Unajua nchi hii ni nchi yangu naipenda na najivunia kwa Mtanzania, lakini nasikitika nchi kuwa na vichaa wengi sana kuliko wazima. Yaani vichaa wako wengi sana na vichaa wengi sana wanapatikana upande wa pili, Msimbazi. Yeah, of course. Na ndio maana timu yao ukiangalia ile, yani haieleweki. Si unanielewa? Hasa kwa mfano jambo la Magoma. Au sio bwana? Magoma siku mbili hizi kuna vijambo jambo vimeanza ambavyo havifahamiki. Mimi sitaki kuamini kama Magoma yuko peke yake. Magoma kuna watu nyuma yake. Kwa sababu Magoma kama hela kodi yenyewe kulipa inamshinda anapokaa. Anapata wapi la kumpa wakili? Si umeelewa? Sasa mimi Magoma timu mimi binafsi yangu nasema Magoma tukupe timu. Ila kuna masharti mimi nitayaweka. Magoma akiamka asubuhi Aziz Ki chakula chake kile agaramie yeye. Cha asubuhi, si unanielewa? Dina ya Aziz Ki agaramie yeye pamoja na lunch. Na akitaka kwenda kula vidai na Misamo Beto sehemu fulani hivi, au sio bwana? Magoma agaramie yeye. Kama hivyo vitu akiweza ndani ya wiki moja, sisi tunampa timu.
Wewe unaona Magoma hawezi?
Kitu ambacho sasa mtu hela kodi inamshinda kulipa.
Magoma anakaa kwenye mjengo mkali kabisa.
Wewe unaujua?
Eh?
Wewe unaujua?
Si tunamuona Magoma?
Unaujua huo mjengo?
Si tunamuona Magoma?
Kwanza Magoma zewe ukimwangalia physical appearance yake ukimwangalia unaona haki zake sio nzuri.
Magoma atashinda kesi.
Kwa sababu yule kashinda na njaa, hajashinda kesi.
Atashinda kesi Kisutu.
Kashinda na njaa shehe.
Kashinda na nini? Kashinda na njaa. Magoma ukimwangalia kwanza, ile ukimwangalia tu. Wewe si una kiti mamu? Nakupa hiyo mweke, nenda kamwangalia tu Magoma. Alafu majibu utapata kwamba yule akili hana. Alafu kitu kingine, eti kuna mtu Yanga akapata hivi vichokochoko vya siku mbili tatu hivi, eti mtu anafurahia Yanga mpige goli 7 siku ya tarehe 8. It means kwamba kwenye picha Yanga hamwezi. Yaani ukweli uko hivyo. Unaona unaje katika hilo? Yaani kwenye picha na kweli ukiangalia nani?
Wamekutajia wana Mkwala.
Ushasema Mkwala, Mkwala ni kutisha, ni wewe uwezi kaza ni kutisha. Si ndio tafsiri yake? Sasa una mtu anaitwa Debora na juzi kati nasikia kafeli vipimo kutwa na mimba Debora, sio itakuwaje? Au taarifa hujazipata hizo? Kaenda kwenye vipimo juzi kwenye medical room kupima akakuta bwana na ujauzito wa mwezi mmoja na wiki 2. Umeona bwana? Kwa hiyo anaweza sio sehemu ya kikosi. Sio hujazipata hizo?
Hizo sijazipata hizo.
Sasa kwenye pointi ya msingi tuachane na yote hayo. Kwenye pointi ya msingi mimi kama mimi binafsi yangu nikiwa mkereketo wa Yanga, tena naipenda kweli kweli Yanga. Sio unaelewa? Mimi kwanza Yanga kama Yanga, ushauri wangu mimi. Hasa hapa naongea pointi za msingi za kueleweka. Ushauri wangu mimi kwenye klabu ya Yanga, kitu cha kwanza ambacho kila siku nakifikiriaga nakifikiria tena sana. Mimi naomba Yanga kama Yanga tuachane maneno maneno, sio ya Kagoma, sio Kagoma ni njia zinamsumbua. Na ndio maana kuna kauli unaambiwa tuliza akili ujanani usije kuotesa mwili uzeeni. Sasa Kagoma anaotesa mwili uzeeni. Unaelewa? Ila mimi pointi yangu ya msingi kwamba Yanga kama Yanga tunafanya vizuri. Sasa hivi Yanga tunajulikana mpaka kimataifa, sio Tanzania tu wala sio Afrika. Kama kesho kutwa tuna mechi na Augsburg kutoka Ujerumani. Augsburg wenyewe nimeangalia kwenye mitandao yangu ya kijamii naona mpaka Augsburg wamepost da Yanga Africa, it means kwamba mpaka Ujerumani da Yanga Africa inafahamika. Na yote anafanya nani? Anafanya Engineer Hersi pamoja na jopo lake la uongozi na support yetu sisi kama washabiki. Au sio bwana? Hasa haya mambo maneno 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 kutaka kudestroy Yanga. Ila sisi Yanga tunafanya vitu kiuweledi. Kwa sababu unajua penye maendeleo kokote kuna watu lazima wawepo kuleta competition, ndio kama kina Magoma hawa. Na kuna baadhi ya wengine ambao wameamua ila Magoma ajitafutia matatizo. Sawa? Alafu na ushauri katika klabu yangu ya Yanga, Yanga imeanza miaka mingi sana. Au sio bwana? Lakini mimi nasikitika mpaka leo klabu yangu inakosa hata ile miradi ya kueleweka ya kuingizia kipato.
Ndio maana Magoma anataka ofisi.
Magoma apewe ofisi, anaweza wewe mpeleke shara polisi, anaweza kuongoza nini yule?
Si ndio hayo alete miradi hiyo ambayo unasema haipo.
Miradi ya nini? Hiyo miradi ya miradi hiyo itakuja taratibu taratibu, itakuja tu, mimi na imani. Ila mimi yani nataka kwamba kuwapush uongozi wangu wa Yanga hivi vitu wavifanye kwa haraka zaidi, kwa sababu yasijakaa kama mambo ya Yusuf Manji. Manji kaondoka, tumalizana na mibakuli. Umeona bwana, inakuwa kwenye klabu kama ya Yanga haipendezi. Ndio maana kuna mfano mwepesi ambao natoaga mimi, ambao kwa sababu mimi niko katika mimi ni mechanics katika kampuni ya Mount Meru nafanya kazi, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nikionaga kazi za magari, kwa mfano vile maoli Yanga hata achukue maoli 400. Bwana, tunanunua maoli 400 da Yanga Afrika kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwenda nje kama kampuni zingine. Pesa hiyo inaingia katika mfuko wa Yanga, au sio bwana? Hata siku ya siku inapotokea kutokea mnakuwa mtetemeki, au sio bwana? Lakini all ni all kwamba maneno yote si Magoma si nani Magoma, mimi najua kuna watu nyuma yake tu ambao wanampush afanye mambo yake. Mimi sina mengi zaidi ya hayo.